Anyways, Chidi Benz.
Yeah. Yeah.
Niambie.
Ah, salama kabisa. Mambo vipi?
Safi mzima.
Alhamdulillah.
Mambo kwenye DSTV sasa, zigo kama lote, tuko pale channel namba 144. Unawaambiaje watazamaji ambao wanakutazama kila siku ya Ijumaa ngapi inakuwa?
Ijumaa saa 3 usiku.
Kila siku ya Ijumaa saa ngapi? Saa 3 usiku. Unawaambiaje?
Mimi naomba watupe sana support kwa sababu tunatamani pia tuendelee kufanya kila siku. Ya, kuna makosa mawili matatu DSTV watuchukulie kama sasa watoto wetu.
Ndio.
Ya, kwa sababu kweli tumetoka kwenye maisha tofauti sana na tunaishi maisha tofauti sana, mengine ya ajabu sana. Kwa hivyo DSTV kama wameweza kusema once, yani tumewaamini, tumewachukua, tunao.
Ndio.
Yani vinavyojulikana vya chini vizuri, vinajulikana vibaya vinajulikana, but DSTV hawajaangalia vyote, wamechukua. So watulee tu kama watoto wao.
Watoto wao, yes.
Na sisi tufanye kazi every day.
Na DSTV wameona kuna kitu ambacho mnacho.
Sana sana
Au mapungufu kila binadamu anayo, umenielewa?
Yeah.
Hamna
kabisa.
Kwa mimi naomba sana watulee tu kama watoto wao na sisi tuendelee kufanya kazi sana.
mtu aliyokuwa perfect, au sio?
Kuna vitu vingi sana. Ndio zigo linaitwa.
Okay. Idris, kuna saa nyingine kuna kitu unasemaga kuhusiana na kina Chidi Benz na TID kwenye ile show yao ile. Kuna kitu gani unaonaga ambacho wanakifanyaga?
Bwana, yani uwasilishaji wao, yani una enjoy. Sisi wengine hatupendi ile habari, oh ya mtu kajikaza ile kwenye redio.
Vitu serious.
Kwa kwenye TV.
Yaani vitu serious.
Bwana sasa ndo tumeingia, lakini ndugu zangu wanapiga story, kaka zangu wanapiga story, kwa hiyo tuna enjoy, tunafurahi. Ni kama muda wetu tu.
Lakini wewe Idris, kusema kwa Mungu, kati ya nani anafunika kwenye mavazi? Sema ukweli wa Mungu, kati ya huyu Benzino, au usimwogope. Usimwogope kwa sababu unamuona kavaa mioni yake kama bundi. Hapana. Sema ukweli, nani anapiga vitu vikali?
Yaani kwenye pamba.
Kuna siku moja anaotea gote.
Naomba kusaidie. Naomba kusaidie. Ni yeye anapiga picha.
Come on.
Hamna.
It can't go simple like that.
Tidi,
Huh?
Oh, taki chini.
Tidi, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Oh yeah.
Kwenye pamba Chidi unamuua, ila Chidi kwenye accessories anakuua wewe.
Accessory anavaa vitu vingi sana. Siku moja alikuja hadi na matairi ya gari, kavaa matairi ya gari.
Anavaa vitu vingi yani vinawaka.
Sasa matairi ya gari ya nini?
Bana, by the way,
Unaposikia hivi msikilizaji, ndipo ambapo una enjoy kwenye kipindi chao.
ndo kipindi kilivyo.
Ni kwamba hawa watu wakubishana, hawa watu yani hawa watu wako ligi, yani kama Yanga na Simba. Yani hawa watu kila kitu wanacho wao. Kwa hiyo ni bonge moja la show. Kama wewe hujatazama basi mimi nakwambia lipia elfu shilingi 9,900 tu.
9,900 kwa mwezi.
Kwa mwezi, ambapo wewe na yeye huyu na
Alafu mimi ni Yanga kweli. Mimi ni Yanga, huyu ni Yanga pia.
Hapana, mimi ni Simba.
Huyu Simba.
Mimi ni Simba, Salama Jabri Simba, yani washikaji wengi Simba.
Umeanza leo? Umeanza leo Wasafi. Umeanza leo Wasafi.
Eh?
Ulikuwa unaambia Yanga.
Yanga, sasa hivi tunataka kuharibiana hii CV. Mimi ni Simba, ni yeye, nikitokea ni yeye, Simba ni yeye. Because mimi ni mnyama, yani nitakuwaje mnyama afu nikawa
Nimemaliza bwana.
Kanda mbili.
Wait, imagine.